Shukuru Mungu kwamba jambo la aina hii linapotokea, chochote kingeweza kutokea. Tungeweza kupoteza maisha, ambalo lingekuwa jambo lisilolipika wala lisiloweza kufidiwa, lisiloweza kurejeshwa. Bidhaa tunaweza kurejesha, majengo tunaweza kurejesha, lakini ajali hii, hatari hii ingepoteza maisha, tusingeweza kuwa na jambo la kufanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba yametokea haya, lakini angalau leo tunapokaa hapa tunasema hapana madhara ya kupotea kwa maisha. La pili, niwaletee salamu kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amepata taarifa ya jambo hili, anawapa pole sana na ameelekeza uchunguzi wa kina ufanyike ili tujue chanzo cha tatizo hili, na kazi hiyo imekwisha kuanza ili tuweze kupata undani wa chanzo cha jambo hili lililojitokeza. La tatu, nimepokea hoja zote zilizosemwa hapa, tukianza na hoja ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyekiti wenu amezisema, lakini pia hoja ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema na hoja ambazo Mheshimiwa mbunge wenu amesema, lakini na hoja ambazo zimetolewa na waheshimiwa mawaziri waliotangulia kusema. Tumepokea. Mengine tutatolea kauli hapa, lakini waombe mridhie, tutatoa maelekezo mengine baada ya kujua undani wa kile kilichotokea, baada ya taarifa ya uchunguzi ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza ufanyike. Kwa hiyo tutatoa kauli nyingine ya serikali baada ya kuwa tumepata taarifa ya huo uchunguzi wa nini kimesababisha jambo hili baya ambalo limegharimu mitaji ya wenzetu waliokuwepo katika eneo hili hapa. Sasa yale ambayo tunaweza tukayatolea maelekezo hapa hapa, tuanze na hili la kusafisha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ulisema wafanyabiashara wa hapa, we kama mwenyekiti wao umewasilisha ombi kwamba hili eneo lisafishwe ili basi waweze kuendelea na hatua ndogo ndogo za kuweza kufanya kile kilicho kidogo hapa na pale ili maisha yaweze kusonga. Mkurugenzi, ukitoka hapa leo wakati unamalizia sikukuu, umalizie na mipango kesho hapa pote pasafishwe. Hii kazi ya kusafisha kesho iishe, ili yule ambaye ataweza kuanza taratibu ndogo ndogo za hapa na pale aweze kufanya hiyo. Mkurugenzi, si tumeelewana bwana? Litakushinda hili? Hebu mpeni mic mkurugenzi, tupe uhakika huo. Sogea sogea hapo mkurugenzi, ili wajue kabisa. Nimesemaje mkurugenzi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, umesema kesho kazi ya kuondosha hizi takataka ikamilike yote kesho.
Linakushinda hilo?
Hapana, hainishindi mpaka saa 12 jioni kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, hilo tumekubaliana limeisha. La pili, tuna jambo la stendi. Natambua kulikuwa na mjadala unaendelea. Kwa kuwa katibu mkuu uko hapa na mkuu wa mkoa, waitisheni wadau wote Na wale wanaofanya design ya ile eneo kuanzia kule kunakojengwa, hapa palipojengwa, pale panapojengwa, waitisheni wiki hii, hizi siku 4 zilizosalia za wiki hii, mmalize kuliamlia na tuone rasimu ya design inayofanyika hapa, pawepo na eneo la stendi. Tumekuwa na haya matatizo ya kujumuisha mambo muhimu tunapo design masuala yetu haya ya miundombinu. Ndio maana inatokea kuna eneo tunajenga vizuri sana, baada ya muda mfupi tunaenda tunaanza kubomoa kabla halijabomoka ili tuweke jambo lingine. Sasa madam panajengwa jambo kubwa pale, na hapa pana soko, na hapa nyuma sio mbali pana soko, lazima tuweke na miundombinu mingine iliyo ya lazima. Kama nafasi haitoshi, tufidie maeneo mengine, lazima stendi ipatikane, kwa sababu stendi inaendana na biashara. Ndio, stendi inaendana na biashara. Na kwa wakati huu, wakati mna design, patakaposafishwa mtafute eneo hapo stendi ianze kutumika, mtafute eneo hapo magari yaanze kupaki, lakini kwenye design mweke eneo ambalo litakuwa na stendi ya kudumu. Sasa kaeni na hizi taasisi zote, msiandikiane barua. Haya mambo ya kuandikiana barua mimi nilishakataa. Watu wakae wafanye uamuzi. Hii mambo ya tuna utekelezaji ulifanyika kwa kumbukumbu namba hii. Sisi tuliambiwa barua ni nusu ya kuonana. Kwa nini nyinyi hamtaki kuonana kabisa? Mnatumia nusu. Kwa hiyo katibu mkuu, hawa watu waite na watakapokaa waamulie hili jambo. Design iwe na stendi, mtafute utaratibu ambapo stendi itakuwepo, na kwa kuanzia patakaposafishwa pawepo sehemu ambayo, wekeni sehemu ambayo magari yataanza kusimama, biashara za watu ziendelee. La tatu lilikuwa jambo linalohusisha wenye bidhaa vis-a-vis wenye vibanda. Nimepita na maeneo mengine na ujua sana huo utaratibu wa kilanguzi. Mtu anaenda anachukua eneo, hafanyi biashara, anafanya ulanguzi kwa kuweka cha ziada. Yeye anakuwa yupo kwa ajili ya kukinga tu, wenzake wanahangaika, yeye anakinga. Na mbaya zaidi, sehemu zingine wanakuwa wale wale wa serikali walioenda kugawa wamenyakua yale maeneo na biashara hawafanyi. Wananyakua maeneo na biashara hawafanyi, wanafanya ulanguzi, wanaibia serikali, wanawaibia na wananchi wanaovuja jasho kufanya kazi. Sasa kwenye haya masoko mapya yanayojengwa, kwenye haya masoko utaratibu huo tumezuia. Anayetaka kujaribu na ajaribu, lakini namtangulizia tu kwamba sio kila kiberiti ni cha kutikisa, vingine ni vya gesi, vitakulipukia. Sasa mkuu wa mkoa, weka vyombo vyako standby tu, wao wanafuatilia tu, tumpate huyo ambaye anafanya haya, ili tutolee mfano. Kama pana kautofauti, kama pana kafaida kanapatikana, hamtaki wenzenu nao wawe na maisha mazuri. Siwaacheni na wenyewe wanaovuja jasho huko na wenyewe wapate maisha mazuri. Kama wewe uko serikalini umeshapata na kafurusa, unalipwa kwa kodi ya hawa wanaohangaika, si uridhike na hicho? Kama unataka kufanya na biashara, si ufanye na biashara sasa.
Taratibu za biashara si zinajulikana, lakini si hii ya kuwapandikizia, ya kuwaongezea mzigo alafu wewe wakuletee bila kufanya kazi. Vibanda vijengwe, vingine vimejengwa na serikali, wewe unatumia nafasi ulionayo kwenda kuwakaba wale ambao wangepata manufaa, unawaongezea gharama. Hilo halikubaliki. Sasa naelekeza na hapa, mtakapogawa vibanda iwe hapa panapojengwa na maeneo mengine, vibanda vile wapewe wale wanaofanya biashara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepokea pia ombi la linalohusiana na angalizo la wale ambao wenda walikuwa na mikopo, na ombi limeletwa hapa la kuongea na taasisi. Lakini pia hili liende sambamba na kwamba baada ya kuwa tumesafisha na baada ya kuwa tumetengeneza upya utaratibu wa angalau biashara ziendelee hapa, Mkuu wa Mkoa, pateni ile orodha, nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu ndo mwenyekiti wao pia, mnaweza mkapata orodha ya wote wale na kuzijua taasisi ambazo walikuwa wameongea nazo, ili tuweze kwenda mahususi kabisa kwenye taasisi zinazohusika. Jambo hili lililotokea lijatokea kwa kificho, hata hizo taasisi zinajua kwamba kuna jambo la dharura limetokea hapa, na sisi ofisi ya Waziri Mkuu tutaungana nanyi kuweza kuongea na hizo taasisi. Lakini pia mkurugenzi, sasa kwenye mikopo mipya, nenda kaangalie una akiba gani, una ukoko gani, ili hawa wenzetu ambao mitaji yao imeungua na mstahiki meya huko hapa, tufanye kipaumbele na tuwagawie haraka haraka wale ambao wana hizo biashara na tunatambua kabisa kwamba mitaji yao imeungua hapa. Tuweke kwenye kipaumbele, tuharakishe ili wale ambao watakuwa wameonesha nia hiyo waweze kupata upya mitaji hiyo kupitia dirisha hilo la 442 ambayo inapatikana kwenye halmashauri, manispaa na majiji yetu. Mheshimiwa Mbunge, nimepokea lile la zile kata mbili ambazo hazijapata masoko. Mheshimiwa Rais alishaelekeza kwenye mwaka wa fedha huu unaokuja itaongezeka 5% kwenye fedha zinazotengwa kwa ajili ya biashara, ambayo asilimia hiyo 5 itakuwa mahususi kwa ajili ya kujenga miundombinu ya masoko. Na tumeshuhudia katika baadhi ya maeneo asilimia hiyo ikitumika vizuri ni asilimia ambayo inaweza ikatusaidia kupata soko tena soko la kisasa katika haya maeneo. Kwa hapa mjini hapa kazi kubwa ni hiyo ya biashara. Hatuna mashamba makubwa hapa ya kulima katikati ya manispaa zetu hizi na jiji. Shughuli ambayo itafanywa na watu wengi ni biashara. Kwa hata kwa kufidia maeneo ili tupate maeneo ya biashara, wala tusisite kufanya hivyo, na tupate maeneo ya biashara katika maeneo ambayo wenzetu wenyewe watatuhakikishia kwamba hapa biashara ipo. Tusiende kujenga eneo ambalo litakuwa sio rafiki kwa biashara. Tulipokea pia yale mengine ambayo ni ya kiutawala, ikiwemo choo kile kuanza kutumika. Kwa hiyo kwa sababu katibu mkuu yuko hapa atasimamia uratibu, mkuu wa mkoa yupo atasimamia uratibu na hizo taasisi zingine, ili na lenyewe liweze kuanza kufanyika. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwapa pole tena, poleni sana, serikali iko pamoja na nyie na tutaenda bega kwa bega kuhakikisha tunarejesha shughuli za kiuchumi hapa na kukubaliana kwa utaratibu mzuri, kazi hiyo iweze kuanza. Na nimeambiwa kule kwenye soko lililokuwa linajengwa Kuna hatua ambazo zinahitaji kukamilishwa. Nitaongea na wenzetu ambao tunashirikiana nao ili na lenyewe liweze kukamilishwa kwa uharaka. Sasa kabla sijaondoka, kwa sababu nimekuja hapa pamoja na kwamba tumeshapata hoja kutoka kwa mheshimiwa mbunge ambaye ni mwakilishi wenu, tumepata kwa mwenyekiti wenu. Inawezekana kuna mmoja ambaye ana jambo mahususi ambalo angetamani aondoke bila kuacha kulisema, ambalo angetamani lazima aliseme. Labda tupate mmoja, wawili, watatu tulisikie. Nimeshaona mkono hapa na ile miwili, hebu sogeni hapa. Na wale pale wasogee hapa. Wawili hao.
Ubungo oye! Wafanyabiashara oye! Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema. Pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na serikali nzima iliyofika hapa. Kwa majina naitwa Samadu Bakari, mimi ni mfanyabiashara wa hapa simu 2000. Nilikuwa nina ombi langu, pia nilimweleza Mheshimiwa Wakili Msomi siku ya jana alivyofika hapa. Tunamshukuru sana, amekuwa karibu sana na sisi. Na pia nishukuru kwamba alisema yeye ndo atakuwa mwenyekiti wa soko hili mpaka mambo yatakapokuwa sawa. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, hapa kwenye soko hili kuna mkanganyiko, na ameeleza Mheshimiwa Wakili Msomi, na pia umeliongelea wewe pia, sina shaka nalo, unajua litafanyiwa kazi. Pili, naomba ile kamati ambayo ilichaguliwa kuwa ni kamati ya maboresho na uongozi ambao utatuongoza hapa sokoni, kwa uongozi wako wa kuwa mwenyekiti, na kuomba uchague watu wengine ambao wataweza kutuwakilisha kuhusiana na hili swala. Sitaki kusema mengi sana, nadhani unajua kila kitu. Asante sana.
Tusaidie, ichague wengine kivipi? Waondoke wale waliopo.
Naam.
Wale waliopo kina nani?
Anaongoza ni mtu aliyesifiwa sana, na kweli mwenye haki mpe haki yake na sifa mpe sifa yake. Lakini kila mtu ana mapungufu yake na manufaa yake. Linapotokea janga, watu hujenga fursa. Linapotokea tatizo limeongelewa, watu hujua wanajipatia hapo hapo. Sasa mwenyekiti aliyetajwa hapa alikuwa anatuongoza ni Musandile, ana watu wake wa chini. Ndio maana nikasema sitaki kuongea sana. Mheshimiwa Wakili Msomi anajua
Tuambie tu.
ni kwamba huu uongozi ambao unaongozwa na Bwana Musandile sio mzuri, kwa sababu wanagawa maeneo na baadhi wanajigawia wenyewe. Kama nitaongea uongo, Mungu akanichome mwisho siku ya Kiyama. Lakini naongea ukweli na Mungu anijalie nisimamie kwenye haki na ukweli.
Walipatikanaje?
Hawa viongozi yaani hii kamati imechakatuliwa mara tatu nafikiri, kama sikosei, wafanya biashara. Kuna kamati ilikuwepo mwanzo ambayo na mimi nilikuwepo, kuhusiana na, nakumbuka hata mheshimiwa alikuja hapa nikaongea, baadaye nikawa na mambo mengi nikaondoka, lakini nilikuwa nafanya biashara hapa hapa. Wakachaguliwa kamati nyingine na wengine wakachaguliwa na baadhi ya wafanyabiashara wanaonufaika nao. Sasa kwa hichi ninachokiongea, naomba Mheshimiwa Wakili Msomi, na nadhani anakijua, akifuatilie na turekebishiwe hili swala. Hatutaki mtu anayechukua fursa kwa kuwaumiza watu. Hili ni janga limetokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisema tusingeliongelea hili swala, ukasema mheshimiwa asafishe hapa wote, mheshimiwa mkurugenzi, Ungekuja hapa kesho ungekuta unaambiwa ile eneo la mtu fulani amepangishwa, ile eneo la mtu fulani amepangishwa, ile eneo la mtu fulani amepangishwa. Ninachokiongea hapa ni kitu cha kweli kabisa.
Haya, nimekupata Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unalijua jua hili Huu uongozi unapatikanaje hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo amesema mfanyabiashara, tatizo la hapa kwanza kulikuwa kuna siasa. Watu walikuwa wanatumia fursa za aina mbili, kufanya siasa kwa migongo ya wafanyabiashara na kujipatia maslahi yao. Na hili ndio jambo nilipozungumza nao, niliwaeleza hatutalifumbia macho na nitalisimamia mwenyewe. Nitataka nijue nani anaingia, ametoka wapi, amefikaje hapa. Hii kamati nilisema hatuji hapa kuumba mbingu mpya, hatutaki kumwonea mtu. Kama wafanyabiashara wakisema hatutaki, hatutaki. Wakisema wanataka, tunataka. Lakini na wao wasiseme tunataka kwa sababu wanataka waingize maslahi yao kwa kuondoa yaliyokuwepo. Kwa kamati ya usalama ya wilaya, kwa uwazi kabisa tutashinda hapa. Mimi niliwaambia nitajenga ofisi ya muda, nitakuwa naamkia nafanyia kazi hapa. Kama kuja kuiba waje waibe, nikiwepo niwaone. Kwa kama ni kamati tutaweka mchana kweupe kama ulivyokuja leo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wachague kwa uwazi, tujue nani amechaguliwa. Kuna swala la ulinzi, waliondolewa walinzi hapa waliokuwa wanalinda. Nimewaambia jeshi la akiba tuna vijana, tutaleta vijana 20 watachaguliwa, waombe kazi kama vijana wengine, wakae wakilinda, asije mtu akafanya ujanja ujanja hata kusababisha ajali ambazo hatuzielewi. Hayo ndio yalikuwa maombi yao Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukuahidi tutafanya hivyo.
Asante. Mnaonaje hili siliko sawa? Siliko sawa? Haya, asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze sana. Tunataka watu wanaoshughulika na masuala ya watu, viongozi wanaoshughulika na masuala ya watu, na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Umefanya vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuwa mbele, mstari wa mbele. Unajua hata unapoongea kiongozi inajulikana tu, kama ni taarifa ya kuandikiwa inajulikana, kama ni taarifa ya site ya mtu aliyeko ofisini anashinda site unaiona tu, si mnaona eh? Si mnaona eh? Kwa hiyo nikupongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umefanya vizuri sana. Umefanya vizuri sana. Yakitokea mambo tuhangaike nayo sote. Haya, anayefuatia. Kwa hiyo hili mkuu wa wilaya ataendelea nalo. Nakushukuru sana msemaji. Na mimi niwaambieni tujenge utaratibu wa kuwa tunasema, tunatoa maoni kama alivyotoa. Na wewe kama umeguswa, kama una jambo la kusema, na wewe unapewa nafasi ya kusema, wala tusiweke moyoni mambo ambayo yanahusu hoja. Wenzetu wametoa hoja na bahati nzuri kaitoa kwa uwazi na wengine wameiona hivyo hivyo. Kwa hiyo siku mkikaa kama wengine na wenyewe wana hoja, na wenyewe watasema hivyo hivyo. Si ndio hivyo ndugu zangu? Unajua sasa hivi hii mambo ya familia za mtoto mmoja mmoja hizi, shida yake ndio hii. Tunakuwa na watu hawajawahi kuzoea hoja. Sisi ilikuwa ukikaa huko kwenye vijiwe vya vijana wenzako afu ukarudi unalia, unaongezewa kiboko. Profesa Kabudi na Profesa Kitila wanajua hiyo. Unaongezewa kiboko kwamba kama wamekuzidi hoja unarudi unalia hapa na wewe wajibu. Hoja inajibiwa kwa hoja. Sasa siku hizi inatokea mtu tangia makuzi yake yote hajawahi kukosolewa wala hajawahi kusemwa. Kwa ngozi yake nyepesi kuliko ya ulimi. Ikitolewa hata hoja kwenye shughuli kama hii inampa shida. Hiyo sio. Kwa hiyo bana, mimi nashukuru umetoa hoja. Watu mwe mnatoa hoja hivi hivi ndivyo taifa linavyotakiwa kujengwa. Kwa hiyo ametoa hoja Na wengine kama wanahoja, siku kikao kitakapoitwa na mkuu wa wilaya amesema kwa uwazi mchana kweupe. Na wewe kama una hoja na wao waje na wenyewe waseme vile vile. Ehe, tuendelee.
Mimi naitwa Tisamo Kibule, ni mfanyabiashara sokoni hapa, kati ya watu walioathirika kwa kiasi kikubwa. Ina maana nilivyoingia ndivyo hivyo nilivyo mpaka sasa hivi, mali zangu zote hapo zimeteketea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwapongeze na nimpongeze mwenyekiti wetu wa soko, amesimama kwenye yale ambayo tulikuwa tumemshauri na tulikuwa tunaomba yafanyike, na naamini yatafanyika. Lakini nilikuwa na ushauri mdogo tu. Kuna kitu kimoja ambacho mwenyekiti wetu pale amesahau. Sidhani kama amesahau ama hakuona umuhimu, lakini kina umuhimu. Tulishauri kuhusu ramani. Kuna ramani ambayo ilikuwa imeshauriwa na halmashauri. Kuna ramani ambayo sisi kama wafanyabiashara tuliona inafaa na tukaambiwa tuichore, tukaipeleka halmashauri. Baadaye ile ramani haikurudishwa ramani ambayo tulikuwa tumeshauri, ikaletwa ramani ambayo ilikuwa imeshauriwa na halmashauri. Lakini tunaona kama mapungufu kwenye ile ramani ni mengi, na swala kama hili tulikuwa tumezingatia kwenye ramani ile ambayo tulikuwa tumeichora. Sasa kwa sababu huko hapa tunaamini matatizo yametokea, lakini kinaweza kikawa ni chanzo cha kuondoa matatizo zaidi mbeleni. Tuwaombe ile ramani tuliokuwa tumechora, hem, jaribuni kukaa muangalie umuhimu wa ile ramani na tuangalie namna gani inaweza kutumika kwa ajili ya faida ya wafanyabiashara, kwa sababu ramani ilikuwa ni kwa faida ya wote. Kuweka miundombinu ambayo inaweza kuwa faida kwa wafanyabiashara, lakini kuweka miundombinu ambayo inaweza kurahisisha soko kama halmashauri kupata ushuru wao kwa urahisi. Tuhofie sana kujenga eneo ambalo mwisho wa siku mfanyabiashara hafanyi biashara, lakini halmashauri yenyewe haipati mapato, kwa sababu kama mimi sijauza, uwezekano wa kulipa mapato nakuwa sina. Kwa hiyo tuangalie kwa umakini. Swala la pili, watu hapo wameshaunguliwa vitu vyao na hawana kabisa mitaji. Tulio wengi sasa hatuna mitaji. Haya yaliyoshauriwa hapa tulikuwa tunaomba yangechukuliwa kwa umuhimu na yawe kwa muda ambao sio mrefu, kwa sababu inawezekana mtu anaweza kutoka hapa anaenda nyumbani kwake ili apate chakula, lazima aombe, kwa sababu ilikuwa ili uweze kuishi unakuja uuze. Sasa hivi huna cha kuuza, si ndio? Lakini ukienda ukisubiri labda mikopo ambayo inaongelewa ikachukua muda mrefu, hilo swala linaweza kuendelea kutesa watu.
Asante.
La tatu,
Nilishataka nitoe maelekezo hilo. Basi malizia hilo la tatu.
ule mradi uliokuwa umeandaliwa kule kwenye kujengwa kwa ajili ya soko, mwanzoni kabisa katika vikao tulikuwa tumekubaliana kitakachoanza kujengwa kule ni soko, alafu maeneo haya mengine yafanye nini, yaanze kujengwa. Lakini sasa hivi limeanza kujengwa eneo la huku juu, eneo la soko ndio linakuja kuchukua muda mrefu kujengwa. Kwa hiyo tuombe urahisishaji wa muda wa ujenzi wa lile soko uwepo kulingana na dharura iliyojitokeza hapa, kwa sababu sasa watu watakao kwenye mazingira magumu zaidi kuliko ilivyokuwa awali.
Haya, asante. Mstahiki tuambie bwana, mna akiba kiasi gani kwenye mikopo? Kikapu chenu kina nini?
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwenye mwaka wa fedha 2026/27 tumetenga bajeti ya bilioni 149 kama halmashauri, lakini kwa mwaka wa fedha huu unaomalizika mpaka mwezi Novemba tulikuwa tumeshatoa mikopo ya bilioni 4, na sisi kama halmashauri tulikuwa tunatenga 10% kwenye ile fedha, na mapato yetu ya ndani ni bilioni 53. Kwa hiyo tunatenga 10% ya bilioni 53. Kwa hiyo tumelipokea hilo la swala la mikopo na tutaanza kulifanyia kazi moja kwa moja haraka haraka. Asante.
Kwa uharaka, kikapu kina nini sasa hivi mkurugenzi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye kikapu kuna bilioni 2.8 mpaka sasa.
Kwa hiyo ndani ya wiki ijayo, wiki mbili zijazo, sehemu ya hawa waliounguliwa ambao wanahitaji mtaweza kuwa accommodate kwenye kuwakopesha wapate mitaji.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Haya. Basi sawa. Kwa hiyo mstahiki meya, mkurugenzi na mheshimiwa mkuu wa wilaya, mnajua orodha yao.
Tuwarudishe watu wawe kazini, tupeleke watu wawe kazini. Kwa hiyo mtaliangalia hilo ili wapate cha kuanzia ili watu waweze kuendelea na kazi. Jamani, hilo si tumekubaliana? Haya, kwa wenzetu wataendelea nalo hilo. La design la ramani nilisema na pale kwamba katibu mkuu wa taratibu na mkuu wa mkoa yupo, wataratibu ipatikane ile ramani. Sasa Mheshimiwa Katibu Mkuu utajumuisha, utaitisha na hii ambayo ndugu yetu ameiongelea vizuri, hii ya ramani ambayo wao walikuwa nayo. Lakini kubwa kama tunavyosema, hiyo ramani izingatie haya mambo yote tuliyoyasema. Lakini si mbaya pia ramani ikikamilika kabla haijaanza kutekelezwa, haijapitishwa kila kitu, si mbaya wenzetu wakihusishwa kwamba hiki ndo tunachopanga kifanyike hapa. Kama watakuwa bado wana maoni watatoa. Ni nzuri sana kwa sababu hili jambo lina manufaa kwa wote. Kaa tu katibu mkuu. Kwa sababu hili jambo lina manufaa kwa wote, kama ambavyo mwenzetu ameliweka vizuri sana. Tukikosea wafanyabiashara wanakosa na serikali inakosa. Tukipatia wafanyabiashara wanapata na serikali. Kwa hiyo ni vyema tu tushirikishane hiyo design ili iweze kukidhi hayo matarajio. Kwa hiyo hilo tumelipokea, lakini tumepokea pia hili la eneo la soko kupewa kipaumbele kwenye ujenzi. Kwa hiyo na lenyewe hilo wenzetu wanaosimamia tutawakumbusha ili pa kutanguliza pawe eneo hilo la kufanyia biashara. Ehe.
Kwa majina naitwa Charles Goodluck, ni mfanyabiashara wa soko la simu 2000, lakini pia ni mwakilishi wa wafanyabiashara. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametujalia uzima kila mmoja kwa aina yake, na leo tumekutanika hapa. Lakini pia nakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote ambao mko mbele, kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani ambavyo hata nyinyi mmeguswa juu ya hichi ambacho kimetokea, lakini pia imeonyesha ni jinsi gani ambavyo tuna viongozi ambao wana utu kama jinsi ambavyo mnaona, na wamekuja kwa ajili ya kutusikiliza. Lengo ni kutaka kutatua changamoto ambazo tunazo, na sitaki kuamini kama mnaweza mkazitatua kwa 100%, lakini mtatatua kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atawawezesha. Swala la kwanza nilikuwa naomba niliweke sawa kwenye swala la mikopo ambalo limezungumziwa. Ombi langu ni kwamba kwenye sekta ya mikopo ni vyema basi kukawa kuna punguzo, yale masharti yakawa sio magumu kwa wafanya biashara ili waweze kuchukua mikopo, lakini pindi watakapopewa mikopo basi wasianze kuilipa papo kwa papo, at least wapewe muda aidha mwezi ndipo waanze kurejesha zile fedha, kwa sababu sitaki kuamini kwamba kama kwa hali iliyotokea tukipata mkopo kwa wakati huu, basi leo nitaanza kuifanyia kazi ile fedha nikaanza kuzalisha ili mimi niweze kurejesha. Kwa hiyo ombi langu kwa swala la mikopo, mtuwekee masharti ambayo yatakuwa ni nafuu ili kila mfanyabiashara basi aweze kuona uwepo wa msaada wenu nyinyi viongozi kwetu sisi wafanyabiashara au wananchi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, naomba nikazie kwenye swala la ramani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la ramani, nikiwa kama kiongozi tulishiriki kwenye vikao vingi sana, lakini tulipambania kuhusu swala la ramani na leo umekuja na suluhisho. Mimi niombe kwanza kwenye ramani ile ambayo inaenda kujengwa pale, wafanyabiashara tuwe ni shirikishi ili tuweze kujua kile kinachoenda kufanyika pale, kwa sababu tulikaa kwenye vikao vingi na sisi kama wafanyabiashara tulipewa fursa ya kuweza kuchangia au kutoa maoni jinsi gani ambavyo ramani iwe ni rafiki kwa sisi wafanyabiashara, lakini pindi ambapo itatokea changamoto kama hii ambayo imejitokeza, basi iwe ni rahisi kuepukika au iwe ni rahisi kudhibitika. Tulipopata fursa ya ramani, baadhi ya viongozi hususani kutoka, maana tulishia kwenye kamati, tulishia viongozi kutoka DATI, kutoka LATRA, halmashauri, lakini pia wawakilishi wa wafanyabiashara ambao ndo sisi, bila kusahau ofisi ya serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtendaji, diwani na wengine wote walikuwepo, tulishiriki yote. Changamoto iliyojitokeza ni kwamba ramani ambayo tuliipeleka sisi wafanya biashara, wahusika waliitia kapuni na baadaye walikuja na ramani yao. Eneo ambalo tumepewa lile pale na square mita 12,000, lakini kimsingi mheshimiwa, sisi tuliomba square mita 17,500 kama na pointi, ambazo square mita hizo zingetosha kabisa sisi wafanya biashara wote wa eneo hili kuwepo, lakini pia kuendelea kupata huduma ya daladala, kwa sababu mheshimiwa, kwenye uhalisia ukiangalia leo ukikansel route ya daladala kwenye haya mazingira, hata mimi mfanya biashara anayenipatia banda pale nitashindwa kufanya biashara.
Kwa nini nitashindwa? Kwa sababu kwanza natokaje nyumbani kuja kwenye haya mazingira kufanya biashara? Lakini pili, yule mteja ambaye mimi namsubiri nisiyekuwa na ahadi naye anasubiri apite, hatuweza kufika kwenye haya mazingira kwa sababu atapitia changamoto ya usafiri kufika kwenye ile eneo. Kwa hiyo kitakachomfanya yule mteja asije, ataenda sehemu nyingine kupata yale mahitaji, na mwisho wa siku sasa mimi ambaye umeniweka hapa kiuchumi nitazidi kudorora, lakini pia wasilolijua kwa mamlaka husika ambao ni halmashauri, wao watakuwa wanakosa mapato. Kwa hiyo kutengeneza mazingira mazuri ni mnufaiko kwa serikali, nikiwa na maana kupitia halmashauri, lakini sisi wafanya biashara ambao ndio tunaenda kulipa ule ushuru. Tunalipa 500 ni ndogo, lakini kwa idadi ya watu kubwa watu unapata kupata kuna hesabu kubwa ambayo inapatikana kila mwisho wa mwezi endapo kutakuwa kuna mazingatio. Jambo jingine mheshimiwa, ningeomba sasa kwamba utoe angalizo kwa wale viongozi kuwa ni shirikishi. Sitaki kurudi nyuma sana, lakini nakumbuka kikao cha mwisho tulihitilafiana na mkurugenzi wa dati na ofisini kwake alitujibu dry. Sizungumzi kwa ubaya, lakini kwa kuwa nimepata nafasi ya kuzungumza, acha tunyoke, black and white, white and black. Hivyo mheshimiwa, changamoto hizi ambazo zipo na imani kwamba utazifanyia kazi na utazitekeleza, na umekuja kwa ajili ya kutusikiliza. Ni kuombe basi yale yote ambayo tumeyazungumza sisi wafanya biashara na aliyotangulia kuzungumza mwenyekiti wetu wa soko Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yazingatiwe, yapewe nafasi. Heshima yako mkuu, na nina imani kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwezesha kwenda kusimamia yale ambayo unapaswa kuyatekeleza pasina kuwa na changamoto yoyote. Mwisho wa siku nimalize kwa kusema kwamba wafanya biashara tunapaswa kuwa watulivu. Najua kuna changamoto ambazo tunazipitia pamoja na hii. Huenda ikawa mimi nisiwe ni mwathirika, lakini kutokana na hichi ambacho kimetokea mimi pia nikawa nina maumivu kama jinsi ambavyo nyinyi wenyewe mnahisi maumivu. Ninasema hivi nikiwa namaanisha kwamba hata wakati niwie radhi kidogo, kila mtu ana aina ambavyo alipokea hili jambo kutokana na hichi ambacho kimetokea. Lakini hata sisi viongozi ambao leo mnatuona kwamba sisi hatufai, sisi sio lolote, sisi sio chochote, tulipoteza muda wetu, tulitumia nauli zetu na hatukuwahi kurudi kwa wafanya biashara kuomba nauli juu ya kwenda kupambania hichi ambacho kiko kwenye haya mazingira. Tokea day one tulipoanza swala la kufuatilia swala la dati, tumekuwa tukitoka kwenda ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi, tumeenda dati kwa ajili ya kufanya vikao, tunapoteza muda wetu, tunapoteza nauli zetu, lakini hii ni kwa sababu ya upendo ambao sisi wawakilishi wenu mnaotuona hatuna akili tunafanya hivi. Mimi niwaombe Mwenyezi Mungu awape mioyo ya utulivu, awape uwezo wa kufikiri na kuona kwamba kila binadamu ana mapungufu yake, hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu. Hata wa viongozi ambao tunao hapa hawawezi wakafanya vitu kwa 100%. Hao ni binadamu pia na wana mapungufu yao pia. Kwa hiyo niwaombe wafanya biashara, pindi unapopeleka changamoto kumzungumzia mtu yoyote, au wewe una changamoto yako, usimzungumzie fulani kwa sababu anacho ili wewe kupata. Huenda ikawa sio njia sahihi ya wewe kupata kile ambacho unakihitaji, lakini ukazungumzia changamoto yako wewe binafsi na kiongozi akawa ni mstari wa mbele kukusaidia. Niwaombe wafanya biashara tusiishi kwa visasi, tuishi kwa kupendana. Mimi mwenyewe waziri mkuu, wakati moto unatokea nilipata taarifa kama kiongozi, niliacha ofisi yangu na kukimbilia kwa wafanya biashara wenzangu na kuanza kujitoa kuona venye ambavyo nitaweza kuwasaidia, lakini yale ambayo yalitokea nilijitahidi kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu aliniwezesha, na wafanya biashara walikuwa wanashuhudia, na tulitoa vitu ambavyo tulibahatika kutoa na vingine vilibaki. Lakini wakati huo ofisi yangu mimi niliacha na hakuna mtu yote ambaye nilimkabidhi kwa ajili ya kufanya chochote. Lakini kwa wafanyabiashara ambao Mwenyezi Mungu amewapatia moyo wa utulivu, uwezo, upeo wa kufikiri zaidi, walinisaidia kutoa vitu vyangu na kuviweka pembeni, wamenihifadhia. Na washukuru sana wafanya biashara. Ni wasii tuishi kwa upendo, tupendane. Changamoto ni sehemu ya sisi binadamu, hivyo tupendane, tusiishi kwa majungu.
Nimeona t-shirt yako imeandikwa respect. Jina nani? Nani? Ndio uongozi huo. Ndio maana nilisema kama wapo na ninyi unatoka hoja ikitolewa na wewe unatoka unaifafanua, si ndio hivyo eh? Kwa uwazi, huo ndio Tanzania eh? Si ndio hivyo ndugu zangu? Unajua ukipewa wadhifa kwenye ngazi yeyote, hata kuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi, wale wenzako watakufanya wewe ndio ajenda, si ndio hivyo? Kwa sababu wewe si ndio kiongozi eh. Kwa hiyo wala mkisema msipate shida, kwa sababu watu wanakuwa wanataka ngazi ya juu na ya juu na ya juu ya ubora zaidi. Sasa niseme haya mawili ambayo yametolewa hapa. Moja ni hili la riba pamoja na muda wa marejesho. Ndugu mkurugenzi, riba pamoja na dhamana, masharti. Ndugu mkurugenzi, tulikubaliana kila biashara iwe na vigezo vyake. Hao wenzetu hawa wana biashara ndogo ndogo ya kibanda hiki na hiki. Tulikubaliana ndani ya serikali hawa hawaruhusiwi kuombwa dhamana nyumba. Mtu anafanya biashara ya kibanda, unaomba dhamana kadi ya gari, hati ya nyumba, atatoa wapi? Kwa hiyo hayo masharti yaliyosema kijana wetu mzingatie, msiende kwenye hayo masharti ambayo kimsingi yatakwamisha wao kupata fedha. Jambo pekee, na bahati nzuri na waziri wa mambo ya ndani yuko hapa, ilikuwa inaonekana watu wanaombwa barua nyingi nyingi hivi, lakini tulikubaliana ndani ya serikali na tukasema na elimu hii imfikie kila Mtanzania. Kama una kitambulisho cha NIDA cha taifa kinachokutambua kwamba wewe ni Mtanzania, hautasumbuliwa mambo ya barua, mtu akukudhamini na vile vingine vyote, kwa sababu tunakutambua wewe ni Mtanzania. Tulikuwa tunafanya yale ya uhitaji wa barua barua, kudhamini na vitu vingine vyote vile, kwa sababu juu ya huu utandawazi tumeshakuwa na michanganyiko ya watu wengi sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kinafanya tunasema kama huna kitu chochote kinachokutambulisha inabidi tukujue we ni nani. Nadhani tukubaliane wote, tulikubaliana elimu hii iende kwa kila Mtanzania. Tukubaliane kwamba kutambuana ni uzalendo, tujue kwamba wewe ni mwenzetu, Mtanzania mwenzetu. Jamani, si tunakubaliana hilo? Kwa hiyo kama mtu ana kitambulisho cha taifa, tulisema huyo asisumbuliwe tena kuanza kutafutua mambo ya udhamini. Na waziri wa mambo ya ndani yuko hapa, tulikubaliana hayo ndani ya serikali, na taasisi za kifedha zilisema hivyo hivyo kwamba wale ambao wana kitambulisho cha taifa hawaombwi barua za udhamini kwa sababu wanatambulika kwamba ni Watanzania. Kwa hiyo mkurugenzi, mzingatie hilo la masharti ili kusiwe na usumbufu unaoweza kuzuia wenzetu hawa kupata fedha. Nasema kwa hapa Ubungo, lakini pia na maeneo mengine, kwa sababu yalikuwepo malalamiko pia kwamba Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, lakini fedha zile zinabaki kwenye akaunti zetu za baadhi ya halmashauri, baadhi ya benki, kwa sababu tu masharti yaliyowekwa yanawazuia wafanyabiashara wetu wadogo wadogo kuweza kuzipata hizo fedha. Tusikae na fedha, hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ziende fedha zikafanye kazi, zikawasaidie mitaji wa Tanzania wafanye biashara. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umepokea ushauri huu wa mambo ya ramani. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Mna mkuu wa wilaya mfuatiliaji kweli kweli. Mimi namfahamu. Ni mfuatiliaji. Nadhani kwa sababu ya hiyo nature ya taaluma yake kwamba ni wakili, ni mfuatiliaji kweli kweli wa masuala ya wananchi wake. Nadhani anageukaga anakuwa wakili wa wananchi. Mimi nakumbuka hata wapi kule alikokuwa Morogoro, alitengeneza vitu vizuri sana. Ndio maana nadhani Mheshimiwa Rais akaamua amlete kwenye jiji hapa aje atengeneze mambo haya. Kwa mimi naamini haya yote atafuatilia na hivi amekuwa ndo mwenyekiti wa soko. Mimi naamini mmejua kulenga. Atafuatilia hayo mambo ya ramani. Namjua atafuatilia hayo mambo ya ramani. Nakumbuka alivyofuatilia mambo ya bodaboda wakati huo mimi niko waziri wa fedha. Nakumbuka jinsi alivyofuatilia yale mambo. Walikaa kikao, akawa amesikia Mheshimiwa Rais ameelekeza faini zile zishushwe.